Tunaye Spika mstaafu wa Bunge la Tanzania Mama Anne Semamba Makinda. Karibu sana mama yetu, tumekumisi. Tunaye Spika mstaafu wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Pandu Ameir Kificho. Lakini pia tunao maspika kama nilivyowatambulisha mwanzoni wa Baraza la Wawakilishi na spika wa Bunge la Afrika Mashariki hapa mbele. Tunao wenza wa marais, kipekee mama yetu Mama Maria Nyerere, naambiwa amekuja. Asante sana mama. Asante sana. Yuko Mama Siti Mwinyi, yuko Mama Shadia Karume, yuko Mama Mwanamwema Sheni, yuko Mama Napone Sokoine, yuko Mama Asha Nahodha, yuko Mama Esther Sumaye. Utaona mama zetu wamenyanyuka kweli kweli kuja kushuhudia rais wetu akihutubia bunge. Lakini pia wako wageni maalumu ambako ni wake wa viongozi. Nitaomba kwa sababu ya dakika chache hizi nitambue uwepo wao wote. Ninao wote, lakini ni wachache niwataje. Yuko Mama Mboni Mpaye Mpango, mwenza wa makamu wa rais. Yuko Mama Mariam Mwinyi, mwenza wa rais wa Zanzibar. Yuko Mama Mary Majaliwa, mwenza wa waziri mkuu. Yuko Dr. Stergomena Tax, katibu mtendaji wa SADC. Asante sana. Lakini tunao wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Mkuu wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo. Asante sana. Yuko Inspector Jenerali wa Polisi IGP Simon Sirro. Yuko mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa ndugu Diwani Athmani Msuya. Yuko Kamishna Jenerali wa Magereza Meja Jenerali Suleiman Mzee. Yupo Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Makakala. Yuko Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ndugu John Masunga. Yuko Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU Brigadier Jenerali John Mbungo. Yuko Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Kuzuia na Kupambana na Dawa za Kulevya ndugu Gerard Kusaya Musabila. Yuko Mnadhimu Mkuu wa JWTZ Lieutenant General Yakub Mohamed. Yuko Mratibu Mkuu wa Baraza la Usalama wa Taifa Brigadier Jenerali Andrew Chakila. Asante. Tunao makatibu wakuu wakiongozwa na Balozi Hussein Katanga, katibu mkuu kiongozi, na makatibu wakuu wote tunao, karibuni sana, na manaibu makatibu wakuu tunao pia, mnawaona pale wote kwa ujumla wao. Tunao watendaji wakuu wa Chama cha Mapinduzi ambapo tunaye Mheshimiwa Philip Mangula, makamu mwenyekiti wa CCM Bara. Tunaye naibu katibu mkuu Rodrick Mpogolo. Tunaye naibu katibu mkuu Zanzibar Abdullah Saadala na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dodoma ndugu Godwin Mkanwa. Asante sana. Pia tunao watendaji waandamizi wa taasisi za serikali wakiwemo CAG, Gavana wa Benki Kuu, TRA, msajili wa vyama vya siasa, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, kamishna sekretari ya maadili, mwenyekiti wa tume ya kurekebisha sheria, wote hawa tunao na wakaribisha sana. Lakini pia tunao uongozi wa mkoa wa Dodoma, karibuni sana, wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma. Nao wakuu wa wilaya zote za mkoa wa Dodoma pale walipo, karibuni sana, karibuni sana. Tunao wakurugenzi wa halmashauri za mkoa wa Dodoma wote, Karibuni sana, karibuni sana. Mheshimiwa Rais, tunao mabalozi na wakuu wa mashirika ya Umoja wa Mataifa. Kwa kweli ni record, tangu miaka mingi hatujawahi kupata mabalozi wengi wengi kiasi hiki. Naomba waheshimiwa mabalozi wote msimame. Asanteni sana. Ni heshima kubwa sana kwetu Bunge, lakini pia kwa rais wetu kwa jinsi mlivyokuja kwa wingi namna hii. Tumefarijika sana. Waheshimiwa mabalozi, mtupelekee salamu katika nchi zenu. Kwa hiyo hawa ni mabalozi na wawakilishi wa kazi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa, ni wengi, kwa hiyo muda kidogo hauko upande wetu. Kwa kweli nina hakika wageni wetu kama mnavyoona karatasi yangu imejaa, lakini kwa hali halisi ya muda ulivyo, ninaomba mtukubalie wageni wetu wote, tunatambua uwepo wenu na ujio wenu. Asanteni sana. Waheshimiwa wabunge, kwa kuwa shughuli zilizopangwa sasa zimekamilika, naomba tuahirishe shughuli za Bunge hadi kesho saa 3 kamili asubuhi.
Naam, mtazamaji wa Bunge TV, hadi kufikia hapa ndio mwisho sasa wa shughuli hizi ambazo zilikuwa zikiendelea ndani ya ukumbi wa Bunge. Umepata wasaa mzuri kabisa wa kuweza kusikiliza hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, na utakubaliana nami ilikuwa ni hotuba yenye kusisimua, lakini iliyokuwa imebeba maelekezo ya kutosha kwa mwelekeo wa nchi yetu. Na kinachoendelea sasa ni maandamano sasa ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai na Rais kuelekea ukumbi maalum wa Spika kwa ajili ya mapumziko ya muda, lakini baada ya hivi pia kutakuwa na matukio ya picha ambayo yatafuata.